Muda wote mnapokuwa kwenye magari mmefunga mikanda. Tafsiri ya mikanda ni kwamba inapotokea kuna dharura yoyote, ule mkanda unakusaidia kukuokoa. Si kwa sababu ya ukaguzi, ni kwa sababu pia usalama wa maisha yako, kwa sababu wewe ni sehemu ya baba wa familia, wewe ni kiongozi wa taifa hili, wewe tunakutegemea, na wewe utakuja kuwa pengine ndio mmiliki wa magari, ndio dereva, ndio nani au fundi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba maisha yako yanaendelea kuwa salama. Lakini makubwa ambayo tunatakiwa kuzingatia, abiria ambao mpo kwenye gari, hakikisheni kwamba msio na ushabiki wa kumlazimisha dereva akimbie kwa haraka kwa sababu mnataka kufika mapema. Barabarani kuna spidi ambazo zimewekwa ambayo kila gari inatakiwa izingatie, lakini pia kuhakikisha kwamba usalama wenu ni wa muhimu sana. Kabla kuondoka, hakikisha kwamba mmefunga mikanda, magari yote yanakuwa na level seat. Lakini pia kama kuna changamoto yoyote, ni vizuri mkatoa taarifa kwa viongozi ambao watakuwa maeneo hayo.
Kwa sababu tunapenda kufuata sheria. Sasa kuna mahali mstari unakuta umenyooka kabisa, unakataza, ni kweli. Lakini ukiangalia mbele, kwa sababu tunachotakiwa kujali ni usalama. Ukiangalia mbele unaona mbali kabisa. Lakini ukijaribu tu kutoa kwa sababu umeona mbele ni salama, ni tatizo. Saa nyingine mstari unaruhusu lakini mbele si salama. Inakulazimu unakaa tu nyuma ya gari ili utafute usalama wa kutoka. Ukitaka kuona ile sehemu ambayo ndio inaruhusu ku overtake, unakuta kuna magari ndio yanakuja, unarudi nyuma. Kwa hiyo unakutana unaongozana na lori hata nusu saa au lisaa, unalifuata nyuma kwa sababu wewe ni sehemu inaruhusu kwenda 50, lakini yenyewe inatembea hata 20 au 30. Kwa hiyo naomba tusaidiwe kama kuna uwezekano, hata kama kunaweza kuwa kuna askari wa angalia naye tuangalie kwa pamoja aweze kuturuhusu tuje ili tuwe tunaokoa kidogo hata na zile jam jam nyingine, kwa sababu kuna jam nyingine zinajitokeza hapa mjini zinakuwa sio za lazima, ni kwa ajili tu ya mstari na mbele panakuwa ni salama.
Sasa ukisema kwa sababu umeona mbele pako salama, ukataka uvuke kwa sababu kuna wakati huo kuna kizuio, hilo hatuwezi kukubaliana nalo. Kwa sababu angalia, linaweza likatokea jambo lolote la ghafla, ukakuta ukiangalia sheria inakuwa imekukataza kufanya hivyo. Mimi nidhani swala la utii, kwa sababu kumbuka wale waliobeba ni roho, waliotengeneza vile wana makusudi na wameangalia, wamefanya research ya kutosha. Swala la lori kwenda taratibu inategemeana, inawezekana. Angalia, hivi karibuni kuna container lilimwangukia profesa moja katika mkoa mmoja ambao na uhifadhi, si tumeelewana? Sasa inawezekana wewe unaona lile linaenda taratibu, huwezi kujua yeye yuko kwenye mazingira gani. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba eti kwa sababu nimeona mbele ni pako salama, ni sawa unataka kuniambia taa za zile za taa za traffic lights zinakuzuia wewe usiondoke. Unasema emea kwa sababu kule mbele pako salama nipite. Ni sahihi? Ndio tunachosema, cha kwanza uwe na hofu ya Mungu, kwa sababu ukijua kwamba lolote likitokea ninaweza kujiokoa kiasi gani, Watanzania niliowabeba nitawalinda kiasi gani, kawia ufike. Tumeelewana jamani? Tuko sawa? Nadhani sasa limejumuisha. Kuna mwingine na lingine lolote?
Nimejaribu kwenda barabarani ili kujionea mwenyewe kwa namna ambavyo tunaendesha haya magari. Wako baadhi yenu ambao tunaendesha kwa kuvizia. Tunapoona kwamba pointi haina askari, tuna overspeed. Na wakati mwingine maeneo ambayo tuna overspeed ni maeneo hatarishi. Ni waase na kuwaomba Watanzania tunaowabeba kwenye magari yetu wana majukumu mengi, lakini pia ni nguvu kazi ya taifa hili. Hakikisha kwamba unapoendesha gari au basi, jua kwamba umebeba dhamana kubwa ya wale uliowabeba. Uwe na moyo na kwa dhati uhakikishe kwamba unawafikisha salama wanapokwenda. Kwa hiyo niwaombe sana, nitaendelea kufanya operation pamoja na timu hii tulionayo, lakini pia na ninyi lisiwepo swala la kuogopana, na badala yake itokee kwenye tabia zetu au kwenye mioyo yetu kwamba ni lazima tutii sheria za usalama barabarani. Kwenye hilo hatutakuwa na muhali. Ni lazima watu waingie na kutoka mkoa wa